Idha utita shay'an min ghairi mas'ala faqulhu watasaddaq, pindipo utakapokuwa umepewa kitu bila wewe kuomba, basi kile kitu kile kula na sehemu nyingine na wewe utoe sadaka. Sasa mama huyu anasema kwamba, ambaye ni mke wa Mtume, kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min abdin muslimin, hakuwa muislamu yoyote, yusalli lillahi ta'ala, atakayeswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, fi kulli yaumin, katika kila siku akaswali thnatai asharata rakaatan tatawuan, akasali rakaa 12 za sunna, ghaira alfarida, zisiyokuwa za fardhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Au illa bunia lahu baitun fil janna, isipokuwa mtu yule aliyeswali rakaa hizi 12, mtu huyo hujengewa nyumba peponi. Rawahu Muslim. Kwa hiyo rakaa 12 basi zikiwa ni zile ambazo ni viandamizi vya swala zinaingia, hata zile ambazo si viandamizi vya swala kama vile duha, tasbihi, maadamu zifike ngapi? 12, utajengewa nyumba peponi. Lakini sisi tumekuwa ni wavivu, sala za sunna mtu hana haja nazo, na hasa kablia na baadia ndiyo kabisa. Hebu angalia malipo hayo, ujengewe nyumba peponi. Dhahiri, eh?